Kuna staili nyingi sana katika maisha ambazo mtu yoyote unaweza kuchagua staili yoyote ili iweze kukufikisha katika mafanikio. Lakini zipo staili ambazo ni hatari kuzitumia. Aidha zitakuchelewesha kukufikisha katika mafanikio au usifike kabisa. Lipo kundi la watu ambalo wanatumia maneno mengi sana katika kusafiri kuyafikia mafanikio. Yaani unamsikia mtu anasema huu mwaka uishi nitakuwa nishajenga ghorofa. Hii miezi miwili ijayo hii haikatiki nitakuwa tayari na ndinga kali. Lakini miezi inakatika, miaka inakatika, hamna chochote ambacho amefanikiwa kukifanya. Na hii ni hatari sana. Na mara nyingi watu wanaotumia maneno mengi sana kusafiri katika mafanikio huwa hawafiki, na kama wakifika basi huwa wanachelewa sana kufika, kwa sababu tayari maneno yameshatangulia na maneno huwa hayafiki kwenye uhalisia. Hata ukimsoma mwanasayansi nguli sana kutokea nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Benjamin Franklin, alishawahi kuandika kwamba well done is much better than well said. Yaani kuambiwa umefanya vizuri ni nzuri zaidi kuliko kuambiwa umeongea vizuri, kwa sababu mara zote mafanikio ni vitendo. Wewe unayetumia nguvu kubwa kutuaminisha kwamba wewe ni mkali, it's better utumie vitendo ili tuweze kuona, kwa sababu vitendo vinajidhihirisha, vitendo vinaonekana, lakini maneno hayawezi kujidhihirisha. Na mara nyingi wanaotumia maneno hawafiki. Yaani mtu namkuta anatumia nguvu kubwa sana, mimi ni mkali, mimi ni balaa, mimi nina akili nyingi, mimi ni mbunifu, lakini ukiangalia ndani yake hivyo vitu anavyoviongelea havipo, na maneno na vitendo huwa haviendi sawa. Ukichagua kuwa mwongeaji sana, manake vitendo vitakuwa vichache, na vitendo vikiwa vichache, mafanikio kwako yatakuwa ni ndoto. Ukichagua kwenda na vitendo, manake utakuwa na maneno machache. Vitendo ndo vinakusafirisha hadi kukufikisha katika mafanikio. Kwa hiyo it's better uwe mtendaji sana kuliko kuwa mzungumzaji sana. Well done is much better than well said. Jifunze kufanya vitendo. Usitumie nguvu kubwa kusafiri katika mafanikio kutumia maneno. Maneno hayatakusaidia, maneno hayatakufikisha, lakini vitendo tutajionea sisi ambao nataka tujidhihirishie kwamba wewe ni mkali. Tukiona vitendo hautakuwa na haja ya kutuambia wewe ni mkali. Sisi wenyewe tutakiri na kusema kweli, jamaa ni mkali, jamaa na mawe, jamaa ni noma. Vitendo, lakini maneno yatakufilisha, maneno yatakuchelewesha, na mwisho wa siku utachoreka tu. Fanya vitendo, muombe Mungu, utafanikiwa. Amen.